Kamsafiri,
Naam.
nimesikia kuwa wanawake wa Dar es Salaam eti ni wazuri sana kuliko huku kijijini. Alafu nimesikia pia wana elimu na wanapendwa sana kuliko sisi huku kijijini. Hivi ni kweli?
Ah. Dadangu Anet, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. 85% ya wanawake wa Dar es Salaam ni watu ambao hawana hekima, hawana adabu. Lakini wanawake wa vijijini ni wanawake wenye hekima. Na tukirudi kwenye swala la akili na swala la elimu, siku zote ukiwa na elimu bila hekima ni sawasawa na bure. Kwa hiyo wanawake wa kijijini wanaongozwa sana na hekima, na hii ndio inafanya wao waonekane wa thamani. Na nirudi pale pale katika swala la uzuri, nataka nikwambie kitu kimoja. Wanawake wa Dar es Salaam wanapenda sana sifa. Wewe ukimwambia tu shepu kama katapila, yeye anafurahi wala hajiulizi. Na ukifanikiwa kufika Dar es Salaam labda au ukizunguka sehemu yoyote, ukimsikia mwanamke anakuambia nalingia shepu, ujue huyo sio mwanamke mwenye hekima wala sio mwanamke mwenye stara. Na mwanamke wa namna hiyo hafai hata kuolewa. Na ndio maana Dar es Salaam wanawake wa namna hiyo wanatumiwa tu. Na siku zote katika maisha yako ukimkuta mwanamke amevaa dira alafu amelishikilia kwa mkono mmoja, ujue huyo sio mwanamke wa kuoa na sio mwanamke mwenye stara. Huyo ni mfanyabiashara. Yaani anapolishikilia lile dira anaonesha umahiri wa biashara yake. Na wanawake wa namna hii ndio wale wanawake ambao hawana stara, wanavaa yale mahijabu yale wanayabana kabisa ili waonyeshe umahiri wa biashara zao. Kwa hiyo kwa mfano huo mdogo tu utagundua kuwa wanawake wa kijijini ndio wanawake wazuri. Kwa hiyo ni hayo tunakwambia, ni hayo tu.
Sawa, mimi nimekuelewa Kamsafiri.
Niko hapa na naona hii nyumba ambayo imezungushiwa fence sijui ya njano, sijui orange. Basi ushaanza utahisi na kutania. Nimefika kweli? Kwani uko wapi? Jamani, kwani tuliahidiana vipi? Sasa Martha Lodge umeenda kufuata nini tena? Na wakati kuna lodge tu ambazo ziko hapo Buguruni, yani karibu, hata utumii nguvu kubwa.
Dada samahani, samahani kidogo. Samahani kidogo dadangu.
Mimi nipe kama dakika 10 au 15 nakuja.
Unajua nimesimama hapa muda mrefu kidogo. Nimesikia ukiongea na simu, unaongea na mwanaume kwamba mkutane Masa Lodge, sijui Masa Guest. Nikasema ngoja nimsikilize dada yangu anaongea kuhusu nini? Pengine mimi nitajifunza kitu kupitia yeye.
Wewe mpita njia. Mimi niko na mambo yangu. Yanayoongelewa na mimi yana umuhimu gani ama yana connection gani kati yangu mimi na wewe?
Dada yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Binafsi yangu huwa napenda sana kujifunza kupitia watu. Kwa hiyo nikimkuta mtu anazungumza sehemu, pengine nikaona yale maongezi yananifaa, huwa napenda sana nisikilize, kwa sababu pengine huwa naamini naweza nikajifunza kupitia yeye. Nataka nikushauri kitu kimoja kidogo sana, kama utojali. Siku zote mwanaume mwenye malengo na wewe aweze akakupeleka gesti ili akatimize mahitaji yake ya msingi anayotaka. Bali mwanaume mwenye malengo na wewe atakupeleka kanisani au msikitini ili akatimize azma ya kukuoa. Na kama atakuwa na mahitaji ya kutumia wewe, basi kwa muda huo atakutumia atakavyo, kwa sababu tayari wewe utakuwa ni mke wake halali.
Kaka, Ongea mengi sana hapa, lakini unamaanisha nini? Na kwa nini uniambie mimi yote haya?
Dada yangu, lengo langu mimi nataka wewe uishi kwa kujifunza. Hilo ndio lengo langu, na wala sina kitu kingine. Hivi kwa akili yako wewe unafikiri wanaume ni wajinga sana? Eh? Yaani mwanaume apoteze muda wake, apoteze pesa yake, akalipie guest kwa sababu yako wewe? Eh? Mwanaume ana akili sana. Wakati huo anatumia ile hela kwa faida, anataka akutumie, baada ya hapo atakuacha. Na ule muda ambao atautumia na wewe ndio muda ule ule atakaotumia na mwanamke mwingine. Yaani baada ya shida yake kuisha, thamani yako inakuwa imeshakwisha. Na ukimuona mwanaume yote katika Tanzania hii anakunywa mchuzi wa pweza, hey, ujue dada yangu, huo ni msiba mzito. Huyo naye ni mwanaume kwisha kazi.
Lakini mama, yule kijana wa watu amekukosea nini mpaka ufikia hatua kumtwika mzigo mzito usiomuhusu?
Wewe huyo kijana sio mtu mzuri kwako wala kwa mwanakijiji yoyote hapa kijijini kwetu. Hivyo basi, mimi kama mwenyekiti nimeamua kutumia nafasi yangu ya uongozi kuhakikisha hili jambo nimelimaliza kwa amani.
Lakini mama, hujatenda haki kabisa,
Lakini mama, hujatenda haki kabisa. Ulitaka nitendeje?
maana naona umetumia mamlaka yako vibaya. Japo baadhi ya wanakijiji wanaona upo sawa, lakini kwa upande wangu mimi naona upo tofauti kabisa.
Wewe, naomba heshima ifuate mkondo wake. Toka. Toka bwana, niondokee hapa.
Siku hizi dunia imebadilika sana. Roho za binadamu wengi sana zimekuwa kama oili chafu. Yaani kitendo cha binadamu kumuondoa binadamu mwenzie katika ulimwengu huu kimekuwa ni kitendo cha kawaida sana. Yaani kama vile binadamu wanavyomuua mbu kwenye neti, ndivyo binadamu walivyo. Hebu fikiri jambo moja dogo sana. Kama mtoto anaweza kuukatisha uhai wa mzazi wake tena bila kujali, kisa utajiri, vipi kwa sisi watu wa kawaida na watu wengine ambao wametuzunguka, ambao sio ndugu zetu au sio ndugu yako? Au kama mama au baba anaamua kuukatisha uhai wa mtoto wake mwenyewe, eti kisa tu apate pesa, mali au cheo cha kichawi cha kuzidi kuwatesa watu bila sababu. Vipi kwa watu wa kawaida ambao wao watu sio sehemu ya maisha yetu? Yaani hao watu sio ndugu zetu, hao watu ni marafiki zetu tu, hao watu ni jamaa tu ambao tunakutana nao mitaani. Vipi kwa wao? Kama mzazi anaweza kufanya hivyo au mtoto anaweza kufanya hivyo, vipi kwa watu wa kawaida?
Nimekusikia kakaangu, lakini sijakuelewa. Nini maana ya maneno?
Dada Ana, mimi nimeongea kwa uchungu mkubwa sana, lakini hapa lengo langu ni kutaka wewe uishi kwa tahadhari, dada yangu, na kutambua kuwa sasa hivi ulimwengu huu umeshabadilika. Yaani binadamu hawana wema, binadamu hawana utu. Haijalishi ni mzazi, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni mtu yoyote yule ambaye anakuzunguka, hawana utu kabisa. Ishi kwa tahadhari, dada yangu. Inawezekana hili usilielewe leo, lakini naamini kuna siku litakusaidia sana kama utatuliza akili. Ni hilo tu dada yangu.
Katika sikukuu ambayo kwangu mimi imekuja vibaya, Pasaka mimi kwangu imeingia ovyo sana. Yaani muda huu nilikuwa kabisa najua mwanangu ningekuwa nipo huko kati huko na kula zangu bata ya. Si unajua? Lakini angalia yani imekuwaje sasa.
Babu, so wewe mwenyewe, hata mimi pia. Yaani siku 10 nilijaa vibaya kishenzi. Jinsi unavyonijua mimi, saizi hivi nipo Kasino au sawa. Saizi hivi nipo Mbele, lakini sio.
Ndugu zangu, kuna sikukuu mbili mbaya duniani kuliko sikukuu zote. Yaani hapa naizungumzia sikukuu ya Idi baada ya mfungo wa Ramadhani na sikukuu ya Pasaka baada ya mfungo wa Kwaresma.
Kaka, mbona mkufuru Mungu wewe? Eh? Mimi ninavyofahamu sikukuu ya Idi na sikukuu ya Pasaka ndio sikukuu kubwa hapa duniani. Na hizi sikukuu ndio sikukuu za dini. Wote wananiambia ni sikukuu mbaya.
Ndugu yangu, huo ndio ukweli na katu hamwezi kushindana na ukweli. Na nimesema sikukuu mbaya kwa sababu katika sikukuu hizi shetani ndio anakuwa karibu sana na binadamu. Yaani shetani anakuwa mkono wa kushoto wa binadamu. Na msipokuwa na akili, furaha ya siku moja inaweza ikabatilisha funga ya mwezi mzima. Yaani funga yenu ikawa ni sawa sawa na hakuna. Unajua katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma, watu wengi hujiona kama vile wapo gerezani, yani wamefungwa. Baada ya mfungo kuisha, wengine ndio wanajiona kama wako huru. Yaani sasa wako tayari kufanya yale mambo ambayo walikuwa hawayafanyi kipindi hiko. Niwaambie kitu kimoja. Katika kipindi kama hiki, watu wengi ndio wanatumia muda kama huu kuweza kufanya mambo mbalimbali yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Yaani unakuta katika kipindi hiki watu wengi wanauawa, watu wengi wanakabwa. Kuna baadhi ya watu wanapoteza viungo muhimu katika miili yao. Na watu wengine wanaotumia muda huu kwa kufanya ngono. Na mkitaka kupata ushahidi, ikifika muda fulani, fanyeni research. Nendeni katika nyumba za wageni, mtakuta vyumba vyote vimejaa kama vile hostel au watu wapo picnic. Umbavu kabisa. Huu ni ujinga original kabisa huu.
Mzee mwenzangu, yule jamaa kaongea pointi sana. Hapo mwanzoni mimi nilikuwa naona kama anaongea ongea tu nini kwa simuelewi, lakini mwisho wa siku jamaa kanyoosha maelezo.
Ni kweli ndugu yangu, ameongea point, lakini na wewe unapaswa ubadilike. Toa eleni hizo babu.
Ah. Huyu bwana.
Toa eleni babu, sio msikie nishaongea jamaa.
Sikiza mwanamke, nikwambia kitu kimoja, sawa? Nilishakwambia achana na mimi. Kila mtu na maisha yake, unafuata maisha yangu ya nini? Eh? Wewe kuvaa kwenye hujui. Kila kitu hujui, viatu nimekununulia viatu kuvaa pia hujui. Achana na mimi bwana, kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo tunatofautiana nini? Unanidai, nakudai, tunadaiana mimi naye, hatudaiani. Fanya maisha yako. Eh, fanya maisha yako. Usiwe kama unanijua bwana. Wewe nimekuta mjini, uvae vizuri, upendeze, unakuja hapo unavaa viatu vyenye havieleweki, nimekununulia nguo mzuri uvae, hujui kuvaa. Yaani wewe ni vurugu mechi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Toka sepa zako, sihitaji kuishi na mwanamke kama wewe. Utalazimisha vipi? Kwani una lazima gani kuishi na wewe? Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Hapo niache na maisha yangu bwana. Fanya harakati zako, kwani shida nini bwana? Eh, mimi na wewe tunadaiana. Unanidai? Achana na mimi, fanya maisha yako na kitu gani unanidai? Tunadaiana mimi na wewe. Shida nini kwanza? Eh, anaambia unataka nini kwangu?
Kaka yangu. Hebu subiri kidogo. Subiri kidogo. Mimi nataka niwaambie nyinyi wanaume wa Dar es Salaam. Tena nakwambia wewe unisikilize vizuri sana. Ni hivi, gentleman wa kweli huwa hasutani. Na gentleman wa kweli huwa chambani. Sasa unamkuta mwanaume wa Dar es Salaam anachamba kushinda Mange Kimambi. Eh? Sasa huyo kweli ni mwanaume au mwanaume kwisha kazi?
Una maana gani?
Mimi sina maana mbaya, lakini maana yangu ni kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao mimi nawazungumzia, yani ni wale wanaume kwisha kazi. Sasa mwanaume gani wewe unachambana? Una hata stara, unaongea kwenye simu kwa kujiachia. Eh? Na wanaume wa aina yenu mpo sehemu mbalimbali, wengine kwenye TV, wengine kwenye maredio, wengine sehemu tofauti tofauti. Bao.
Jinsi gani unavyoongea juu ya wewe kuingia katika kijiji hiki. Ila mimi naamini wewe hauna kosa lolote. Sema wanakijiji tu wameamua kukuchukia bure.
Binafsi yangu naamini kwamba hakuna mwanakijiji anayenichukia. Hii ni kwa sababu kama itatokea nitamuuliza mwanakijiji yoyote sababu ya yeye kunichukia mimi, hawezi kutoa sababu. Ila binafsi yangu naamini kwamba haya yote yanatokea, hii ni kwa sababu ya yule aliyoshika mpini.
Aliyeshika mpini?
Ndio.
Nani huyo?
Hapa namaanisha huyu shetani wa kijiji. Dada yangu, sasa hivi hiki ni kipindi cha baridi. Kwa hiyo kwenye kila uso wa mwanakijiji tayari kumeshatandwa na ukungu. Hakuna mwanakijiji anayeona chochote kile. Ila mimi kama msafiri, imani yangu namuomba sana Mwenyezi Mungu ili kifikie tu kipindi cha joto, ili nione kwamba katika kipindi cha joto, je, wanakijiji wataona chochote au la. Hilo tu.
Kaka Msafiri, mimi nimekuzoea jamani. Utarudi lini katika kijiji hiki?
Natamani sana kuendelea kubaki katika kijiji changu, lakini tayari kijiji kimeshakuwa sio changu tena, kimekuwa cha mtu mmoja. Na kijiji hiki kimekuwa kimilikiwi tena na wanakijiji, bali kinamilikiwa na shetani mmoja tu wa kijiji hiki. Mimi nikwambie dadangu, sina hakika kama nitarudi tena katika kijiji changu. Kijiji changu nakipenda sana, lakini sina hakika kama nitarudi. Hii ni kwa sababu hata ile nyota iliyokuwa iking'aa usiku tayari imeshafunikwa na mawingu. Ili nyota hii ionekane tena na ing'ae tena, basi inategemea usiku wa siku ya pili ukifika inaweza ikaonekana. Na katika usiku huo wa siku ya pili, pengine Mungu asaidie isinyeshe mvua. Ikinyesha mvua, nyota hii haitaonekana tena. Dada yangu, mimi nimeondoka katika kijiji hiki, ila nitakuwa katika kijiji cha jirani tu, sitakuwa mbali, kwa sababu kuna vitu vyangu bado sijamaliza kuvichukua na mambo yangu sijamaliza. Nitakuja nitachukua vitu vyangu, ila nikitaka kuondoka nitakwambia dada yangu. Kweli. Pole sana mama yangu kwa mzigo mzito uliobeba katika nafsi yako.
Asante, asante mamangu, asante.
Unajua mama yangu, waungwana wanasema kuwa ukimuona mtu mzima analia, ujue sio bure, hapo kuna jambo. Hivyo basi unaweza kuniambia kitu kinachokusumbua?
Hivi mama, wewe unachonitafuta mimi ni kitu gani? Uelewi nini?
Uelewi nini? Yule bwanangu mtu mzima kila akija kuniulizia hapa, wewe unamwambia sipo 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 sipo. Na nasikia juzi amekuja hapa umemwambia marufuku kabisa kukanyaga hapa ndani. Hapa ni kwako. Hapa ni kwako mama. Kwa hiyo umetoka huko kijijini ulikotoka unakuja kunipangia mimi maisha. Wewe unakuja kunipangia mimi namna ya kuishi tena nyumbani kwangu mwenyewe. Kama umechoka kuishi na mimi hapa ndani, ondoka nyumbani kwangu. Nenda katafute bwana mbele huko.
Unaongeaje maneno mazito na mimi kiasi hicho? Wewe unajua changamoto nilizozipata wakati nikiwa na ujauzito wako? Changamoto nilizopitia nikiwa na ujauzito wako unazijua? Maisha niliyoishi wakati nakulea. Nimekubeba. Naenda kufua nguo kwenye majumba ya watu, nimekubeba mgongoni. Leo unaongea na mimi kiasi hicho, unanipa maneno mazito mamako. Kwa nini unakuwa hupaswi kuongea na mimi unavyoongea hivi? Hupaswi. Shida ni nini? Kosa langu ni kitu gani? Kuja hapa. Nimeona nije nikusalimie. Au inaonekana ndio unashindwa kuwa huru, mimi niko hapa.
Kwa hiyo baada nilalamike mimi, unalalamika wewe. Wewe unalalamika nini? Unacholalamika wewe kitu gani? Yaani unanikosea alafu unalalamika. Ulitakiwa uniombe msamaha. Wewe pumbavu kabisa. Yaani tena kama kungekuwa kuna uwezekano wa binadamu kumzaa binadamu mwenzie ili amlipe, haki ya Mungu mimi mama ningekuzaa ili tumalizane. Unaona mama pumbavu kama wewe. Una akili. Tena wewe. Unavyoonekana wewe. Kama unamtaka huyo bwana tuseme nikuachie. Kama unamtaka sema nikuachie.
Mama yangu, mimi nataka nikupe pole kwa mara nyingine tena, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Waungwana waliposema ukubwa ni jalala, hawakumaanisha mtu akae sehemu atupiwe na taka, la hasha, bali walimaanisha kuwa mtu aweze kukabiliana na mambo mbalimbali yatakayotokea katika maisha yake au yatakayomkuta katika maisha yake. Haijalishi hayo mambo yana ukubwa gani ama udogo gani, lakini kitendo cha yeye kuweza kukabiliana na hayo mambo, basi hapo ndipo inapotimia tafsiri ya ukubwa wa jalala. Mama yangu kipenzi, mimi nikuombe tu, hata katika hili tatizo lililokukuta wewe, inatakiwa uwe jasiri, uwe mvumilivu, ili uweze kukabiliana na hii hali, uweze kulishinda jaribu la shetani. Lakini kitu kingine mama yangu, nataka nikwambie, inawezekana hii tabia aliyokuwa nayo mtoto wako inatokana na malezi yako wewe mzazi, au tabia ya mtoto wako ikatokana na mtu ambaye ulikubali wewe amlee kwa kipindi hiko, na ndio maana mtoto wako akawa hivyo. Ukimuona mkulima yoyote amelima shamba ekari 10, alafu msimu wa mavuno amevuna mazao ya ekari 2, ujue huyo ni mkulima mpumbavu. Kweli mama.
Wewe vipi babu wewe?
Wewe unanishika mimi makalio wewe?
Ah, nilikuwa nakupandisha ile suruali ilikuwa limeteremka ndio maana nikaamua kukupandisha.
Wewe unanijua mimi wewe? Unanijua? Eh? Unanijua mimi? Wewe unanijua mimi wewe? Eh? Unanishikaje mimi makalio kiboya boya?
Umepita kule wale kina mama walikuwa wanakucheka ile nguo limeshuka makalio yanaonekana, ndio maana nikasema nikupandishe nikusaidie.
Au wewe mwizi nini?
Hamna brother, mimi sio mwizi. Sasa nilikuwa nakupandisha tu kaptura ilikuwa inateremka hilo.
Sikiliza. Wewe unijui hatufahamiani.
Samahani brother.
Sasa unanishikaje makalio kibwegebwege?
Subiri kidogo ndugu yangu. Hebu nini tatizo?
Ananishikaje makalio kibwegebwege huyu?
Eh?
Ananishikaje makalio mimi kibwegebwege?
Hebu sikiliza ndugu yangu. Msamehe bure huyu. Samahani sana ndugu yangu. Lakini pia mimi nikupe pole sana kwa hiki ambacho kimekutokea.
Asante brother.
Naomba nikuulize swali moja. Ni kweli wewe umefanya kile kitendo ambacho amesema yule bwana?
Hapana brother, mimi nilikuwa namsaidia, nimeona tangu kule wale kina mama wanamcheka ile kaptura lake lilikuwa limeteremka mpaka huku makalio yanaonekana, ndio maana nikawa nampandisha, nimempandisha, nimemsaidia kumpandisha.
Mimi nataka nikufahamishe kitu kimoja kaka yangu. Sio kwamba yule bwana suruali yake ilikuwa inamshuka. Hapana. Bali ule ni moja kati ya mtindo wa baadhi ya wanaume wa Dar es Salaam. Ili waonekane wa maana, lazima waoneshe vimakalio kidogo. Kaka yangu, hii ndio Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mkoa ambao umejaa kila aina ya zao. Hapa maana yangu ni nini? Yaani Dar es Salaam ni mkoa ambao umejaa kila aina ya tabia. Na Dar es Salaam ndio mkoa ambao una kila aina ya makabila. Yaani tabia zote unazozitaka utazikuta hapa Dar es Salaam. Na ndio maana wenyewe wanasema hivi, njoo na akili yako, tabia utaikuta hapa hapa. Katika mikoa yote Tanzania, Dar es Salaam ndio mkoa ambao una watu waliosoma sana mpaka wamechanganyikiwa. Yaani watu wana elimu mpaka wamechanganyikiwa. Sasa ukiona mtu amesoma mpaka amechanganyikiwa, yani maana yake anafanya vitu ambavyo vinamzidi uwezo, kama alivyofanya yule bwana. Hilo tu. Kwaheri.
Tumetoka tulipotoka na hatujafika safari yetu, lakini ninachotaka kujua ni ule mwendelezo wa jana usiku ambao mpaka asubuhi ya leo, muda si mrefu, simu hiyo bado inashambuliwa na mtu huyu mmoja. Nataka unipe majibu yaliyo sahihi hapa barabarani kabla tujafika tunapokwenda. Huyo anayekupigia simu ni nani na ana shida gani na wewe? Kwa nini unatumiwa message na kupigiwa simu?
Sasa Duli, kuna faida gani mimi tukae hapa barabarani tuanze kulizungumzia hili swala? Kwa nini tusiende kulizungumzia nyumbani?
Ni kweli hapa barabarani tutazalilishana, lakini swala hili kulizungumzia nyumbani ni kuzalilisha wewe zaidi, kwa sababu nyumbani pale kuna wambea, kuna doli, kuna kisauti, wanapenda sana kufuatilia vitu vya watu, na ndio maana nataka tulizungumzie hapa kabla tujafika kwenye safari yetu. Shida iko wapi?
Nimeshakwambia, anayenipigia simu mimi simjui.
Unasema humjui jamani? Ah, we mwanamke hapana, we muongo. Unasema humjui hali ya kuwa huyo mtu amekutumia message, anakutaja na jina, lakini pia akakupa maelekezo ya hoteli gani ama sehemu gani mkakutane ili mkafanya hizo ngono zembe. Bado tu humjui.
Usinitusi. Usinitusi barabarani tafadhali. Nimeshakwambia simjui na siwezi kupokea simu ya mtu nisiyemjua, full stop.
Vizuri sana. Huwezi kupokea simu ya mtu usiyemjua. Nasema tu asante. Ila mimi hapa nataka kujua huyo ni nani, naomba nipokee simu. Kama amekata basi nipige mimi niongee naye, kwa sababu miss call zipo mpaka leo hii amepiga. Na umetoa mlio simu ili mradi tu nisijue, ila najua. Nipe simu nimpigie niongee naye.
Eh? Tangu lini?
Toka leo.
Naomba utambue mipaka yako. Sawa? Tafadhali usinipande kichwani. Usione nimekukalia kima kwa sababu mimi nakuogopa. Usinipande kichwani kama hii. Hata mara moja mimi simu yangu sikupi.
Unanipa simu ni?
Unanipiga umenioa. Mimi mkeo. Sio siku sina unataka kunizalisha baba mbele za watu, si ndio?
Ni upuzi mtupu, ni hasara tupu. Ni bora nikae mwenyewe, mpumbavu mmoja wewe. Na wale wako unifuate.
Ndugu yangu, hebu subiri kidogo. Ngoja kwanza kama mkubwa. Ngoja kwanza. Ngoja kidogo ndugu yangu. Hem, tulia kidogo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Japo wewe ulitaka mimi niondoke, nisisikie chochote. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja kidogo sana. Ndugu yangu, sharti la kuwa na wivu inabidi uwe na pesa au fundi kitandani. Ukiona hivyo vyote wewe una, ujue wewe ni mwanaume kwisha kazi. Wewe ni mwanaume kwisha kazi kabisa. Na ndugu yangu, katika maisha yako ukimuona mwanaume yeyote sio fundi kitandani, ujue huyo ni fundi seremala.
Cha usiku rafiki yangu.
Niambie kaka.
Mimi ni mtu ambaye nimesoma na elimu yangu nzuri, lakini nimehangaika sana, sijafanikiwa kupata kazi. Muda mwingine huwa ninajiona ni mtu mwenye mikosi, na muda mwingine huwa nakata tamaa kabisa katika hii dunia.
Kweli rafiki yangu, najua umesoma, una elimu nzuri tu, ila usipe mikosi nafasi. Yaani
Wala una haja ya kumpa moyo. Mimi nataka nikwambie dada yangu, wewe umesikia kabisa yule anaitwa Tabu. Wewe unafikiria katika maisha yake atapata raha yule? Na muda si mrefu nimesikia akisema kwamba wewe unaitwa cha usiku. Kwa hiyo inavyoonekana wewe unapenda sana kuzurura usiku. Dada yangu, hasira hata siku moja haiwezi kukusaidia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana wewe cha usiku, mama yako kukupa jina la cha usiku, hii ni kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kuzurura usiku, au mama yako ni mchawi. Inawezekana wewe umepewa jina la Tabu, hii ni kwa sababu pengine mama yako alipata tabu sana wakati wa kukuzaa. Yaani mimba yako ilimsumbua sana. Kwa hiyo akaona bora akupe jina la Tabu ili uzidi kupata tabu katika maisha yako. Mimi nataka niwaambie jambo moja dada zangu. Pengine hili jambo litawasaidia sana. Utafiti wangu niliofanya miaka 7 iliyopita, nimegundua kuwa asilimia kubwa ya watu wenye majina,
samahani kaka, kwani wewe unazungumzia hichi tulichokuwa tunazungumza hapa au unamaanisha nini? Maana sijakuelewa. Simuelewa.
mimi bado nipo katika mlolongo wa majina yenye heri na majina yenye kuleta shari na asiyokuwa na heri. Kwa hiyo dada zangu, kama mna watoto wenu au ndugu zenu wana majina kama magari, masufuria, kibakuli na madebe, ujue dada zangu mmelamba garasa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi niseme tu, wewe Tabu, endelea kuwa na hilo hilo jina lako ili uzidi kupata tabu katika maisha yako, na wewe cha usiku endelea kuwa na kazi yako ya kuloga usiku.
Yaani jamaa amenitoa kwenye mundi kabisa yule.
Yaani ndio kanivuruga kabisa.
Kanichefua. Yaani amekuta tu tunazungumza maisha, tunapanga mambo yetu hapa, anaanza kutuambia mambo yake yasiyoeleweka hapa. Au mkimbizi yule. Kuhusu nini na wewe? Tunafanya kuhusu nini? Wewe ushaambiwa tabu, baki na tabu zako. Na wewe uniache na jina langu si la kuanga si nini? Nini? Nenda bana. Sinichanganye kichwa sasa hivi. Kashanichanganya yule bwega yeye kunichanganya.
Mamangu yuko wapi?
Mamako yupo njiani anapelekwa kituo cha polisi.
Ni kweli mamangu ndiye aliyemuua babangu na mdogo wangu?
Ndiyo. Na alifanya hivyo ili aweze kupata cheo cha kichawi. Ili kufanikisha kuwa mwenyekiti wa wachawi, ilibidi atoe kafara mbili, ya mume na mtoto.
Wewe umeajuaje haya?
Bakari, mimi najua uwezo mkubwa ulionao na unaweza kufanya chochote ukitakacho, lakini pia unaweza kumsaidia mtu yoyote mwenye matatizo, na unaweza kufanya lisilowezekana likawa na uwezekano. Mimi nahitaji uwe mume wangu mtarajiwa. Naamini tukiwa pamoja mimi na wewe tutafanya mambo mengi sana hapa kijijini. Kama ujuavyo, muda sio mrefu naenda kuwa mwenyekiti.
We, sikiza nikwambie. Nilishakwambia usijaribu hata siku moja kupita kwenye njia yangu, nami siwezi kupita kwenye njia yako,
Unasemaje wewe?
maana hiyo itakugharimu. Kitendo ulichokifanya cha kumweka msukule mtoto wako na mume wako kitakugharimu. Usifikiri wanakijiji hawana macho, wanaona.
Unanitusi?
Nisikize nikwambie, wewe pita njia yako na mimi napita njia yangu, hatuwezi kupita njia moja.
Bakari, sikiliza nikwambie. Na hichi ninachokuambia kikuingia akilini vizuri kabisa. Kama usipokubali kupita njia yangu, nakwambia nitakuonyesha katika hichi kijiji.
Hey. Nasema hivi, usijaribu kupita kwenye njia yangu. Vipi kijana wangu, mbona hivyo?
Nisamehe sana kiongozi wangu kwa kupita bila kukusalimu, lakini kiukweli sijafanya makusudi, ila binafsi yangu tu sipo sawa kiakili, yani sipo sawa kabisa.
Kuna tatizo gani?
Mama, habari yako?
Salama.
Dada, habari yako?
Unamsalimia nani kijana?
Mimi namsalimia dada Anet hapa nyuma.
Dada Anet? Wewe kijana, zinakutosha kichwani kwako? Tena usinikumbushe machungu. Ni miezi miwili sasa toka mwanangu Anet amefariki. Wewe unamsalimia nani? Kama umepewa macho ya kuona visivyoonekana na watu wengine, tumia macho yako vizuri, la sivyo
Ambavyo ulivyonieleza na stori ulionisimulia, inaonekana wazi una uwezo wa ziada katika mwili wako. Hivyo basi ujichunge, kwa sababu hiyo inaweza ikakupelekea hata
Nimekuelewa kiongozi.
kuwa makini.
Sawa.
Ana, mbona uko kimya?
Naogopa hata kukwambia dada yangu.
Kwa nini?
Ni jambo kubwa sana na vile vile halipo kabisa kwenye uhalisia.
Usijali mdogo wangu. Hebu niambie nini kinakusumbua. Mimi ni dada yako najua. Pengine naweza nikakusaidia.
Dada, hizi siku mbili zote nimekuwa nikiota ndoto za ajabu. Nimemwota mama yupo kwenye kundi kubwa la watu, tena wakiwa wamevaa mavazi ya ajabu sana, na katikati yao nimekuona wewe dada yangu, na pia nilikuwa nasikia jina lako likiitwa, na mama alikuwa akisema kuwa ni jambo dogo sana hili, hivyo mimi haliwezi likanishinda. Ghafla dada, nikajiona nipo katika msiba mkubwa sana, tena wa Kikristo. Kulikuwa kuna watu wengi sana pale, walikuwa wanaaga mwili wa marehemu, na mimi pia nilikuwa katika mstari wa kuaga marehemu. Watu wote waliaga, ikafika zamu yangu. Dada, kwenda pale kuaga, nikaona sura yako. Dada, mimi nilishangaa sana kukuona wewe, eti wewe ndo marehemu. Dada, mimi sitaki kubaki peke yangu. Dada, mimi nakupenda, sitaki kabisa kukupoteza dada yangu. Dada, nakupenda sana dada yangu.
Aneti mdogo wangu, najua umeota, lakini usiamini sana ndoto yako. Unaweza kuwa umeota lakini sio ndoto ya kweli. Kwa hiyo usikae kabisa ukafikiria kwamba ulichokiota ni kitu cha ukweli. Hapana, hiyo ni ndoto tu mdogo wangu. Umeelewa?
Ndoto ndoto ndo kila siku dada Ana, ndoto ndi kwangu mimi tu dada. Dada, mimi sitaki kukupoteza, nakupenda sana dada yangu, mimi nakupenda sana dada yangu.
Mdogo wangu, usijali. Watu husema ukimwota mtu amekufa hujue ataishi miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi dada yako nitaishi miaka mingi sana.
Kweli dada?
Kweli.
Dadana, unajua kila kitu mimi ninachokuambia unafikiri ni ndoto, lakini dada Ana, hizi ndoto zitakuwa na maana kubwa sana.
Ndoto gani tena hiyo nyingine au ndo yale yale?
Hapana dada Ana, usiku wa kuamkia leo nimeota mimi naye tumelala kitandani. Ghafla akaja mama akakuamsha wewe dada yangu, akakwambia muende sehemu. Tena hiyo sehemu kasema kuwa wewe ni mtu wa muhimu sana kuwepo. Na nilimsikia akisema kuwa bila wewe kuwepo pale hawezi kufanikiwa kitu chochote kile. Lakini dada yangu wewe ukataka kuniamsha mimi, lakini mama akakukatalia kabisa, akakwambia usimwamshe.
Pia ukamuuliza maswali mama, ukamwambia kuwa hiyo sehemu utawahi kurudi, lakini mama akakwambia kuwa wewe hauwezi ukarudi, atarudi peke yake. Pia akasema kuwa kila siku atakuja kukuona huko ulipo. Ila dada Ana, baada ya hapo sikumbuki tena chochote kilichoendelea.
Unajua nini? Mimi nishachoka na hadithi za ndoto zako. Hivyo kuanzia leo hii sitaki tena unisimulie hadithi zako. Umenielewa? Hivi maana ya wewe kuniambia haya kila siku ni nini? Au unataka kusema mama ni mbaya?
Je, mama ni mbaya kwa 85%. Mama atakuwa mbaya.
Kila msafiri anaifunga safari yake kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, ukadhani hiyo safari huyo msafiri ameipenda. Wakati mwingine safari hulazimishwa kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja, aidha msafirishaji au msafirishwaji.
Kaka Msafiri, mbona kila siku umekuwa ni mtu wa kuongea maneno yenye mafumbo kiasi kwamba nakuwa sikuelewi kabisa?
Dada yangu, nikueleze tu kuwa hata siku moja swala hawezi kukaa karibu na simba. Huyo huyo simba hata mara moja hawezi kukaa karibu na kundi la mbwa mwitu. Leo nitakwambia ni shetani gani aliyesababisha mimi niondoke katika kijiji changu. Aliyesababisha mimi niondoke katika kijiji changu si mwingine bali ni mama yako mzazi.
Kaka Msafiri, umefikia hatua ya kumtusi mamangu? Kakukosea nini mamangu?
Dada Ana, mimi simtusi mama yako, ila hapa ninachokifanya ni kuzungumza ukweli. Unajua, kwa sababu mama yako yeye ni binadamu kama sisi binadamu wengine, na yeye kaumbwa kama sisi ambavyo tumeumbwa, basi natakiwa ifikie wakati na yeye aeleze ukweli. Naomba nikung'ate sikio kidogo. Unachotakiwa kujua ni kitu kimoja. Ili mtu yeyote aweze kupika chakula hapa kijijini, lazima jiko lake liwe na mafiga matatu. Lakini kwa bahati mbaya nyinyi chakula hamtoweza kupika tena. Hii ni kwa sababu jiko lenu tayari linakwenda kubaki na mafiga mawili. Kwa hiyo
Msafiri, ina maana kweli umeamua kuondoka katika kijiji chako eh? Kisa tu mamangu? Tafadhali usiondoke. Unajua wanakijiji wanakupenda sana. Wewe ni mtu muhimu sana katika kijiji hiki. Ni kweli nimetambua kuwa mamangu ndiye aliyekufukuza kisa tu nafasi yake ya wenyekiti, lakini wewe hujafanya kosa alilosema yeye.
hakuna mwanakijiji yeyote anaweza kuliamini hilo. Hayupo. Hata mmoja hayupo. Lakini pia ni kweli mimi nimeamua kuondoka katika kijiji. Kijiji ninachokipenda, kijiji ambacho nilikuwa na ndoto nazo kubwa sana. Lakini binafsi yangu mimi naamini maisha popote. Kama nimefukuzwa katika kijiji hiki, basi mimi nitafanikiwa sehemu yoyote. Lakini mimi nakwambia, nenda kamwambie mama yako, hata siku moja mafuta hayawezi kuwa chini ya maji, hata mara moja. Na mama yako yeye ni sawasawa na embe, asipokubali kuanguka mwenyewe, basi wanakijiji wote watamwangusha. Dada yangu, sasa hivi ni wakati wa jua kali, tayari jua linawaka. Mimi nikuombe tu, nenda na uwahi nyumbani, kwa sababu nyumbani kwenu tayari mvua inanyesha.
Mwanangu mimi jamani, nimeumbuka mimi wanakijiji jamani. Mimi mwanangu Aneti umeniacha mama. Umeniacha na nani mwanangu Aneti jamani? Aneti mwanangu amka. Amka mwanangu Aneti, usiniache peke yangu mama yako. Aneti, Aneti, Aneti mwanangu usife jamani. Aneti, Aneti usife mwanangu Aneti jamani. Mwanangu umeniumbua mwanangu. Baba yenu kawacha wadogo mwanangu, nimewalea kwa taabu mimi jamani. Aneti mwanangu, Aneti. Aneti mwanangu jamani.
Mama, Aneti amekuwaje mama?
Aneti amekufa mwanangu. Mwanangu nimewalea kwa tabu mimi jamani. Kama andazi na chapati jamani mimi jamani. Nilikwambia Msafiri sio mtu mzuri mwanangu. Sitaki uwe karibu na Msafiri. Ona sasa Msafiri kakuua mwanangu Aneti.
Aneti mdogo wangu.
Mwanangu nilikwambia mimi Msafiri sio mtu mzuri mwanangu. Sikutaka uwe karibu na Msafiri mwanangu mimi. Ona Msafiri kakuua mwanangu. Aneti, Aneti, umekufa kweli mama Aneti jamani.
Mama Aneti.
Mama Aneti wangu jamani mimi. Wanakijiji.
Mama
Ah.
Dunia ina mambo mengi sana na ya siri kubwa sana, lakini ninachotaka ni waase, hata siku moja msimchukie mwanadamu mwenzie, hata kama mtu huyo atakuwa ni mbaya kwenu kiasi gani, msimchukie. Mnachotakiwa kufanya ni kuwa naye karibu na kumjenga katika misingi itakayomfanya mtu huyo aachane na ubaya au uadui. Wakati mwingine mtu anaweza akafanya ubaya sio kwa utashi wake, mwingine anafanya ubaya kwa utashi wa walio juu yake au waliomzidi maarifa. Hivyo basi, hata mimi mama yenu mkinikuta nimelewa, msinichukie. Mnachotakiwa kufanya, tafuteni njia ya kuniweka sawa, ili mimi mama yenu niachane na huo ulevi, lakini sio mnichukie. Nawapenda sana watoto wangu, na nyinyi mnajua maisha ambayo sisi tunaishi. Baba yenu amefariki, amewaacha nyinyi wadogo na hangaika na nyinyi. Ni wanangu, mnajua. Ehe, napenda muishi katika misingi hiyo. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Sawa mama.
Mama,